Hatimaye Hamisa kuja na private jet yake, story ambayo sasa hivi kila mtu anajiuliza ni kama analipa kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya siku za hivi karibuni, na ukizingatia pia kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea. Kuna raia wanasema ni kama DC hivi, kuonyesha kwamba mambo ya kununua ndege haya ni mambo ya kawaida sana kwa binadamu kuyafanya, kama vile tu ambavyo alifanya Makonde, kwa sababu Harmonize pia alisema yeye kwa upande wake mambo ya kununua helikopta ni sawa tu na bodaboda, unajua zile. Alisema ni kama bodaboda tu yani, kwa sababu helikopta imekuwa inamrahisishia sana pale ambapo anakuwa na ruti zake hapa town. Kwa mfano kuna foreni na nini, so bodaboda zinahusika hivyo. So Harmonize itujuza hivyo. Hii hapa ya Hamisa Mobetto imekuwa mpya kwetu mara baada ya kupata ile pale Range Rover. Kuna watu wanasema hii Range imekupa kichwa, lakini pia ukifuatilia kiundani zaidi hapa inaonekana kabisa mwanadada yuko serious kununua hii private jet. Ukiniuliza pesa zinatokea wapi, labda ndo zile za kwa shemeji yetu Rick Ross, mimi sifahamu, ila niko na ujumbe wa Hamisa Mobetto ambao unaelezea ununuaji wa private jet yake, yani ndege binafsi ambayo itakuwa inamsafirisha kwenye harakati zake. Unajua kabisa pia ni mwanamuziki, kwa hiyo inawezekana muziki unamlipa sana, you never know. Kuna raia hapo pia wanasema da, hela za wanaume zinatumika vibaya sana. Sijajua wewe mwanangu unamaanisha nini, lakini hivi ndivyo umeniandikia hapa, na that's why pia nikasema labda ni pesa za ndugu yetu, blaza yetu, shemeji Rick Ross pia zinatumika kwenye michongo hii hapa. Anaweza akampa zawadi ya private jet. Nafikiri Rick Ross pia yuko na ndege yake ndogo fulani hivi, kwa hiyo sio kesi kama atamwachia Mobetto aweze kutamba nayo. Na juzi pia tena Hamisa, nafikiri jana hivi, aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram pale, asema sababu ambayo imekuwa inamfanya asimweke wazi shemeji yetu ni kwa sababu wakwaruaji wako wengi sana Bongo. Anajua zile kwamba mablaza yetu bwana, sister zetu kumradhi, wanapita sana na mashemeji, yani ukiwatambulisha alafu kuna watu kwenye maisha yao bwana, hata kupewaga tu ile macho matatu iPhone imekuwa mchongo. Wanaweza akapita naye akajiuliza pia kwamba da, maana nikimpata mwamba zawadi zangu kwenye mabirthday na vitu kama hivyo hapo itakuwa ni marenji tu bwana, hatari sana. Hivi ndivyo Hamisa ameendelea kutupanga. Sema nikirudi kwenye story ya private jet kuhusiana na Mobetto, kuna ujumbe pia ambao ameuandika kupitia kwenye Instagram yake ukihusisha shukrani, lakini zaidi inabidi nikufahamishe sasa kuhusiana na hiyo private jet yenyewe, mambo zinaendaenda vipi. Najua hiyo ndio kitu ambayo umetamani kuifahamu kutoka kwenye chanzo cha kuaminika. Huyu kuna habari hapa ambayo unaambiwa kwamba baada ya kuzawadiwa Range Rover na mpenzi wake mwanamitindo na msanii Bongo Flava Hamisa Mobetto ameweka wazi kiu yake ya kununua hiyo hapo private jet. Sasa hivi kuhusiana na private jet hataki kuongwa, hii hapa anataka kununua mwenyewe kwa mtonyo wake. Hamisa ameweka wazi hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo alikuwa anashukuru kwa kupata gari hilo alilokabidhiwa weekend iliyopita. Mungu, huu ni ujumbe ambao ameuandika pale kwenye ukurasa wake Instagram. Anasema Mungu akupi unachotaka, anakupa unachostahili. Hivi ndivyo alivyotujuza Mobetto. Lakini mbele zaidi ameandika hamasa yake ya kuinunua hiyo private jet baada ya kuipata hii hapa Range Rover ambayo ilikuja kama dream car yake pia, kwa sababu moja kati ya magari ambayo yeye amekuwa anaaminia pia ni pamoja na Range Rover. So ni kama jamaa alicheza kwenye hisia zake hivi kwamba bwana unapenda Range, akampatia. Sasa kumekuwa na private jet nyingi kwenye ukurasa wa Instagram kule akihusishwa Hamisa. Inawezekana hujui kwa nini ndege anahusishwa Hamisa, wakati juzi kati tuliona mandege mengi yalikuwa yanapostiwa, kwa mfano kwa H Baba pale, lakini ndani atajwa pia Diamond Platnumz juu ya ununuzi wa ndege hizo. Lakini sasa hivi ni zamu ya Hamisa Mobetto. Helikopta yetu tayari imeingia TZA Tanzania. Nafikiri tulipata bahati ya kuona kwamba ilipita hivi, tukaambiwa imeenda USA kwa ajili ya marekebisho sijui na vitu gani kama hivyo hapo. Lakini kwa dada yetu sasa Hamisa bwana, si swala la helikopta, ni private jet inatua Bongo. Kwa hiyo zitakuwa mbili, tusubiri. Kiu yake bado iko pale pale, hajasema ameahirisha, yani kiu yake ya kununua private jet bado iko pale pale. Kwa hiyo muda wowote, time yoyote, hiyo private jet itakuwa imeshatua tayari nchini Tanzania, tayari kwa ajili ya kusumbua yani hapa na pale.
Mimi nafikiri inapendeza, tumwombee kila la heri aweze kutimiza ndoto zake. Endelea kuitizama Hot Chamber popote ambapo unaitizama saa hii hapa. Shout zangu kibao kama unaitizama kutokea +254 Kenya, kama unaitizama kutokea UG Uganda, Tanzania Green City, bila kusahau Rock City Mwanza na K Town Kigoma. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber. See you next time.